Naam, hii ni sauti ya LDJ nikiendelea kusababisha kupitia E7Pass, tunasema ni movie bila kuchoka. Hivyo basi, ili kuendelea kutunza tabasamu lako, leo nipo na likapu hii hapa ambayo inaanzia sehemu fulani hivi. Kulikuwa kuna wakulima wametoka kwenye kazi zao za kila siku wanarudi nyumbani wakiwa wamechoka sana, lakini kati yao kuna binti moja ni mtu ambaye anaonekana na furaha sana. Mara zote huonekana ni mtu ambaye mwenye bidii kwenye kazi na pia furaha huwa kama jadi kwake. Hata wafanyakazi wenzake hufurahia sana uwepo wake. Mdada anaitwa Seila, anaenjoy sana maisha ambayo anayaishi hapa kila siku. Ana dance na mzee Kombo. Wamekuwa wakifanya kazi pamoja kwenye hili shamba la tajiri moja hivi kwa muda mrefu sasa. Naam, leo tutatembea na kitu ya nguvu inayoitwa Tangled Roots. Tutakuwa na mimi the DJ L. Sasa nikufahamishe tu kuwa hili shamba linamilikiwa na mama mmoja ambaye na yeye aliachiwa kama ulisi kutoka kwa mume wake. Mama huyo anaitwa Dania. Ili kuweka mambo yote yawe sawa na kazi ziende vizuri, mama huyo aliwagawanya wafanyakazi wake kulingana na miradi iliyokuwa inapatikana kwenye shamba hilo. Sasa leo mama alikuwa anatoa pongezi kwa wale watu wote ambao wanafanya vizuri kwenye miradi yao, akiwemo Sili alifanya vizuri sana kwenye mradi wake wa uangalizi wa kuku, hivyo alipewa pongezi nyingi sana na mama. Sila anaupenda sana mradi wake wa kuangalia kuku, mara zote hao kuku huwaita kama watoto wake, hivyo hufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba kuku wake wamekula na wana afya vizuri. Baadhi ya watu muone kama ni mtu ambaye amelukwa na akili, lakini ni aina ya maisha tu ambayo yeye amechagua kuishi ili kuondokana na stress. Hata hivyo ni binti mdogo sana ambaye amekuja kujikita kwenye kilimo hapa ili kutafuta chochote kitu kiweze kumsaidia kwenye maisha yake yeye ya kwenda chuo, kwa sababu ameacha kuendelea na masomo yake kutokana kwamba hana pesa za kutosha za kumfanya yeye aendelee na elimu yake. Mama yake naye pia anafanya naye kazi kwenye huu mradi. Kwa hiyo mara nyingi sana hupenda kutumia msemo nafanya kwa ajili ya future. Watu wengi sana wafanya kazi hapa wameadapt huu msemo kutokana na yeye tu. Ana marafiki wengi pia hapa ambao huwa wanamfanya ana smile. In short ni kwamba amelizika kabisa na maisha anayoishi hapa. Ni binti mdogo peke yake kwenye hili shamba la ukulima, kwa sababu wengine wote wanaonekana ni kwamba umri umeenda. Kwa hiyo inakuwa kama ni ajabu kumuona binti mdogo kama huyu anajihusisha na ukulima, wakati huo wadada wengine wanakuwa hapo kwenye vioo, jambo linalofanya wamuone ni binti wa kitofauti na mwenye maadili. Sasa kwenye nyumba ya mmiliki wa hili shamba, wakati shughuli zingine za kila siku zikiendelea za usafirishaji na upangaji wa mazao, kuna ugeni ulikuwa umefika hapa. Anashuka kwenye gari jamaa fulani hivi kinamna fulani hapa, ana muda mrefu sana hajafika, hivyo kuna baadhi hata wafanyakazi wanamfahamu. Jamaa anaitwa William, ni mtoto wa mama mmiliki wa hili shamba. Sasa Sila pamoja na kuwa yeye anaonekana ni mtu mwenye furaha siku zote, lakini ilikuwa ni tofauti upande wa mama yake. Mama yake siku zote huwa anaonekana ni mtu mwenye huzuni na pia ni mtu kaksi sana. Mama yake na Sila anajulikana hapa kwa jina la Cheta. Mara nyingi sana anaonekana ni mama ambaye ni kaksi pia, hata baadhi ya wafanyakazi wenzake huwa wanamtenga kwa kutokana na jinsi ambavyo alivyo, kwa sababu tu ni kwamba ni mkorofi, pia hapendi kuongea na watu sana. Baadhi ya wafanyakazi wakongwe kwenye hili shamba wanamfahamu mama, kwa hiyo huwa hawashtuki sana na jinsi ambavyo alivyo. Wanadai kwamba kuna stori nyuma ambayo imemfanya mama awe hivi. Sasa upande wa William, mama alifika kumuona kwa sababu ni muda mrefu sana hawajaonana. Jamaa alikuwa masomoni, hivi amekuja kumtembelea mama yake na anadai anakuja kumsaidia mama kuangalia shamba na pamoja na wafanyakazi, awe kama msimamizi mkuu. Mama mwenyewe alishangaa kumsikia mwanae anaongea hivyo, kwa sababu mara zote amekuwa akiweka nyuma huu mradi. Sasa katika kutembea tembea alikutana na Sila, amebeba mzigo ambao ni mzito sana. Jamaa alipomuomba kumsaidia alikataa, akasema hapana, naweza kwa sababu huwa anafanya hivi kila siku. Binti majibu yake yalikuwa ni short, lakini pia yalikuwa ni majibu yanayoeleweka sana. Hata hivyo Sila hakuwa ni mwanamke rahisi hivyo kujiachia hivyo, kwa hiyo hata hakumtajia jina mshikaji, ijapokuwa jamaa alihitaji hata kujua jina la huyu binti. Sasa upande wa Sila tena aliendelea na kazi zake za kila siku. Mama alipita kumtembelea mwanae kwenye mradi wake wa kuku. Siku zote mwanae huonekana ni mwenye furaha, lakini ni tofauti na kwake kabisa. Kwa namna ambavyo Cheta anaonekana ni kama vile kuna haki ya msingi ambayo alidhulumiwa yeye. Basi kwa sababu furaha ni msingi wa maisha wa mwanae na anafanya kazi hapa kwa ajili ya kujiwekea akiba ili baadaye iweze kumsaidia yeye kwenda chuo, mama hakuwa anamwingilia kabisa. Kwa upande wa William alienda kumtembelea mzee Kombo ili angalau kujua nini kinachoendelea kwenye hili shamba, kwa sababu mzee huyu ni wa muda mrefu sana kwenye hili shamba toka enzi za baba yake na mshikaji alipokuwa bado yuko hai. Mzee Kombo mara ya mwisho kukutana na William akiwa bado mtoto Sana. Kwa hiyo wanakumbushana baadhi ya michezo ambazo mzee William alikuwa akimfundisha. Jamaa naye anasema nakumbuka hata baadhi ya nyimbo ambazo walizokuwa akiimba. Ndipo jamaa akaanza kumuulizia kuhusiana na binti ambaye amekutana naye mchana, jinsi ambavyo alivyokuwa akimuelezea mzee akasema kwamba huyo ni Sila. Jamaa alisema hata sijui jina lake kwa sababu nimekutana naye tu na ilikuwa ni ngumu sana kumuuliza jina lake. Basi ndo akaambiwa kwamba ni binti ambaye siku zote anaonekana yuko ana furaha na mara zote hunifanya mimi pia mwenye furaha. Ndipo jamaa akawa ameelekezwa sehemu ambapo binti anapatikana. Alienda kumkuta binti kama kawaida yake. Sila yeye ni mtu wa furaha, michezo za hapa na pale, watu muona kama ni mtu asiyekuwa na akili. Jamaa alimtimbia paka pale pale. Wakati huo Sila alikuwa akiwaita majina ya kuku wake, yani kawapatia majina kuku wake wote. Alishtuka kumuona jamaa yuko hapa kwa sababu alijiuliza amefikaje hapa. Hivyo alitoa headphone zake, mara nyingi sana hupenda kuzitumia. William alimpongeza sana binti kwa namna ambavyo anavyowatunza hawa kuku kwa sababu wanaonekana ni kuku wenye afya. Sasa katika kuongea jamaa alimuita Sila jina lake kabisa. Binti akamuuliza umejuaje jina langu? Jamaa aliomba muda wa kukaa na kupiga stori na binti kwa sababu alimuona ni mwanamke ambaye kichwani kwake kama kuna vitu hivi watu hawavioni. Walipiga stori sana na ndipo jamaa akamwambia binti kwa nini yuko hapa na pia namna gani hajafika kwenye hili eneo. Ndipo alipomwambia kwamba mara nyingi nilikuwa nikija hapa nilikuwa natumia sana kuendesha farasi. Kama utapenda tafadhali twende tukaendeshe farasi. Kwa mara ya kwanza binti hakuwahi kupanda farasi. Hata baadhi ya wafanyakazi wenzake walishangaa sana kumuona Sila yupo karibu na mtoto wa bosi, pia akiwa amepanda farasi, kwa sababu kwa wakati huo ilisemekana kwamba mtu anayepanda farasi lazima awe na kiwango kikubwa cha pesa. Hivyo mabosi hutumia farasi kwa ajili ya kuwasimamia wafanyakazi kwenye hilo shamba. Ilikuwa ni tofauti sana kwa Sila. Urafiki wao ulizidi siku baada ya siku. Hatimaye William alikuwa anamfuata binti kwenye mradi wake wa kuku na kumsaidia kusafisha mabanda. Hii ilionekana ni kitu ya tofauti sana kwa baadhi ya wafanyakazi kwa sababu huyu ni mtoto wa bosi, kumuona anafanya kazi kama hizi ilikuwa ni kitu ya ajabu sana. William hakuwahi kujitenga na kujionesha yeye ni special kwenye hili shamba. Hivyo mara zote amekuwa akifanya kile ambacho wengine wanakuwa wanakifanya kwenye hili shamba, kitu ambacho kilichomfanya aongeze ukaribu sana na binti. Hatimaye akaanza mawasiliano ya hapa na pale. Alivutiwa sana na binti ambavyo alivyo, kiasi cha kwamba alitamani muda wote basi angeweza angekuwa na binti. Ukaribu wao sasa ulianza kufika hatua ya kileleni kabisa, ambapo ishara moja baada ya nyingine ya mapenzi huanza kuonekana. Wao wote walishangaa kwa sababu ni kitu ambacho kwao kilikuwa ni cha kwanza kabisa kukihisi kwenye miili yao. Sasa leo hatimaye jamaa amemfikisha binti nyumbani na moja kwa moja alimuingiza katika geto lake. Binti alishangaa sana kuingia humu ndani kwa sababu anaona ni kama sehemu ya machinjioni ameletwa huku. Kisha jamaa anamsogeza kabisa kwenye machinjio pale pale, anamwambia kaa hapa. Ni kwamba jamaa alimlazimisha binti kuja hapa nyumbani kwa sababu anaogopa hii ni nyumba ya mabosi, hivyo alilazimisha tu. Jamaa alipomfikisha binti akaanza kutoa baadhi ya nguo. Binti alianza kujiuliza, akajua tu moja kwa moja shabaha ya jamaa anataka kufanya jambo. Bibi alianza kupiga ukunga, anasema hapana, hapana, sitaki kufanya hili mimi kabisa, samahani. Jamaa anashangaa, huyu vipi? Sijawahi kufanya mimi hivi kabla, samahani. Bidada yani ameweka gadi, hataki kuguswa na mtu, kwa anasema kwamba nimejitunza na nimeitunza kwa ajili ya mume wangu baadaye. Jamaa hakuongea lolote, kisha akaenda kwenye kabati lake akatoa mifuko miwili, huku akionyesha sura ya kwamba jambo ambalo binti anamwazia sio yeye, sio mtu mnyama namna hiyo, kuchukua checkpoint kwa binti, kisha akamwekea kitandani, yeye akatoka zake hivyo. Bidada alipokuja kuangalia, kumbe zilikuwa ni zawadi ambazo jamaa alikuwa akamwandalia na anamuomba watoke naye au tuende wakaangalie movie. Sasa baada ya binti kuvaa na kutoka, alikuwa akatoka bomba sana, alipendeza sana siku ya leo kuliko siku zote, kwa sababu mara nyingi amekuwa akionekana zile nguo za kazi. Jamaa alipokuja kuangalia kifai hapa leo ndo aligundua uzuri wa binti jinsi gani ulivyo. Kweli binti alikuwa kaonekana mrembo sana, lakini sasa alikuta kashamkosea, hivyo jamaa akageuka. Sila kwa sauti ya chini na kwa upendo anamwomba msamaha mshikaji na kusema kwamba nisamehe kwa kukuhisi hivyo. Jamaa anasema kwamba hukupaswa kunifikiria hivyo, mimi sio mtu wa namna hiyo eti nikuchukulie checkpoint. Sila anasema ni kwa sababu sijawahi kumtembelea mwanaume yoyote yule kwenye maisha yangu kwenye geto lake, kwa hiyo ilikuwa lazima nifikirie hivyo, na kuomba tu nisamehe kwa sababu haya ni mawazo ambayo anaweza akawaza mwanamke yoyote anapokuwa kaingia kwenye geto la mshikaji kwa mara ya kwanza. Jamaa alicheki akaona kweli hiki ni kifaa, akizubaa Hapa atakikosa. Akamwambia kwa hiyo ulimaanisha uliposema kwamba hujawahi kukutana na mwanaume yoyote kwenye maisha yako? Sasa kwa sababu huo ni udhaifu wa binti, aliona aibu, alijikuta tu amelopoka kutokana na ule woga. Jamaa akamshika mkono akamwambia kwamba mimi ndo mume wako wa future ambao umenitunzia, na kama hautojali unaweza ukaendelea kunitunzia tafadhali Seila. Ukweli mimi ninakupenda sana Seila, na kama uniamini liniwe mume wako thabiti, naweza nikafanya taratibu za kukuoa wewe kwa sasa. Binti akasema hapana, utakuwa umefanya haraka sana, ni mapema mno wewe kufanya hilo. Hata hivyo Sila alimkubalia mshikaji kwamba naye anampenda pia. Sasa wakiwa wameshikana kwenye ile incident alitokea mama yake na William. Mama huyu ndiyo ambaye anayemiliki hili shamba na pia Sila ni mfanyakazi wake. Sasa sijui atamfanya nini, naomba tukutane tena kwenye episode itakayofuata ili tuweze kuelewa historia nzima inayohusiana na hili shamba. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tutakayoyaona kwenye episode itakayofuata, hivyo nakusihi usiweze kukosa kwa sababu ni ya moto, ina udambudambu kama wote. Hivyo nakuomba usiache kucomment na kusubscribe. Tukutane tena wakati ujao. Mimi ni wako LDJ.